Unajua nakaa muda mrefu naumiza kichwa kwamba ni wapi nakosea au wapi niweke sawa. Lakini nimekuja nimegundua kuwa kila tunapozidi kufeli mbele kwa mtu Sadiki, yeye ndo anaweka kiza, anaweka unafiki na ufitina. Yaani kila kitu yeye ndo anakuwa ni chanzo cha kuharibu. Sasa mimi najifahamu mwenyewe jinsi nilivyo. Najua huko nilikotoka nilikuwa mtu wa aina gani. Kwa hiyo sipendi watu wanifuate, watu wanichokonoe, wanitake kunijua mimi nilivyo ni mtu wa aina gani. Sasa yule mtoto anataka kuniona mimi jinsi nilivyo.
Pia na shoga yangu.
Niambie.
Yaani kiukweli, yani usinione hapa nafua, lakini sina hata raha.
Kwa nini?
Yaani sijui hata nikwambieje. Sadiki, kama unavyojua, ndo roho yangu. Nimemwambia kuhusu swala la mimi kutolewa posa. Mwenzangu kaniambia alifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia hanipi jibu lolote, hanitafuti na yupo kimya. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Mariam shoga yangu, mbona unajipa pressure sana? Eh? Kwa nini unajipa pressure? Mbona mtoto watu anapambana sana? Hata juzi kaja hapo nyumbani katukuta mimi na Sule tumekaa, anapambana mtoto watu kutafuta suluhu. Wewe unahangaika nini?
Ukikutana naye Sadiki, naomba mueleze kuwa akae mbali na Mariamu. Mimi Mariamu nimewekeza. Kwa hiyo kama anataka kunijua jinsi nilivyo, yeye aendelee kukaidi.
Kwa hilo mimi nimekuelewa. Alafu tambua yule mtu maisha yake ya kinyonge. Sawa? Yaani maisha yake ya kinyonge sana tu. Sawa? Alafu tambua unapoanza safari haipaswi kukata tamaa. Kuna watu wanaangalia kutoka kwako, wanaiga mifano kutoka kwako. Ni vipi kukata tamaa? Elewa hata wao pia wanakatisha tamaa. Hilo usiwe na wasi. Mimi nitamfikishia popote pale nitakapomkuta. Sijui tumeelewana hapo?
Ndugu wangu mimi nimekuelewa.
Yaani hilo toa shaka kabisa.
Na mimi sijui kukata tamaa bro.
Au sio?
Yaani mimi sijui kukata tamaa, ndio maana leo unanikuta niko hapa. Lakini nahofia kwamba nitakuja kuchukua uamuzi alafu yeye anione mimi mbaya.
Ah, isifikie huko, isifikie huko.
Hey, bro yule dogo anijui.
Usiwaze hilo, mimi nitamfikishia.
Oa mpange yule mtoto.
Yule jamaa mimi nitamfuata, wala usiwaze.
Yaani brother mpange atakuja kupata tabu.
Maisha yake nayajua. Nayajua wala sihitaji kuhadisiwa. Sawa?
Wewe poa bro. Mimi nimekuelewa.
Sawa.
Lakini mfikishie ujumbe. Tena mfikishie kwa hisia.
Sawa.
Maana mimi najitambua nilivyo.
Basi sio kesi.
Kiongozi baridi sana mwana.
Basi poa.
Poa.
Sasa one time basi.
Poa sure man.
Poa.
Baridi.
Tulia shoga yangu. Mtoto watu anapambana sana tu, hanywi maji akamtulia, hanywi maji akamshuka. Tulia tu, mbona mzee anahangaika sana kufuatilia hilo jambo lenu jamani.
Sawa, kama ni hivyo, yani maana yake huwezi amini, yani sina amani kabisa mimi kwenye moyo wangu.
Kuwa na amani shoga yangu, tena kuwa na amani sasa, tena ukae kwa kutulia. Mtoto watu anapambana sasa, tena anapambana.
Haya sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Tuache tu mambo hayo jamani, maana ukiafikiria sana unaweza kuumiza kichwa.
Basi wewe tufue twende zetu, maana muda tayari ushaenda mama.
Na hivi sipendi kufuani, sipendi naona kere kwake.
Utafanyaje shoga yangu? Nyumbani kwetu wenyewe njia kali. Hatuna wafanyakazi usema wakufulie.
Kwambie.
Inabidi ndio hivyo, jitahidi tu ufue.
Tafanyaje tena? Maisha ndo haya haya.
Nimepigiwa simu hapa na mama yako kwamba Mariamu amepata mchumba. Kwa hiyo takiwa tuende kwenye kikao ko. Sawa baba?
Mkubwa sio kweli.
Sio kweli vipi sasa? Ina maana sijapigiwa simu au? Yaani wewe? Ah, sio kweli vipi?
Hamna, sikize kwa umakini basi. Unajua kuna mambo mengine inabidi wao kama wao wayasolve. Sawa? Wao tuite siku ya sherehe tu basi, twende tukafanye sherehe tugeuke. Au masuala ya vikao, masuala madogo madogo tu asolve tu wao wenyewe, si mpaka si twende sisi bwana.
Sasa wewe si ndo kaka mkubwa wewe? Unavyosema hivyo na harakati, twende zetu siku ya Ijumaa. Asubuhi hapa tuondoke zetu. Jioni waweza ukarudi.
Unajua dada mamu hana furaha kabisa. Kwa nini msimwache amue anachokitaka? Mi nahisi huko ni kumpoteza kabisa dada yangu.
Sasa mimi nitafanyaje? Swala hili kalishikilia babako Bango, hataki kusikia chochote humu ndani kinachomhusu.
Dada. Lakini mama, bado mnayo nafasi.
Mi nafikiri unaweza kuongea na baba vizuri na ataelewa tu. Natamani dadangu aolewe na mwanaume anayempenda.
Hilo nalo neno. Nitajitahidi mwanangu kadri ya uwezo wangu. Nitaongea na baba yako, nadhani atanielewa. Sawa mwanangu?
Sawa.
Sasa sikia nikwambie kitu basi. Si tutaenda sawa, sikatai. Lakini ile habari ya kwenda kule kijijini kukaa kama unavyokaaga wewe ukiendaga kule mimi siwezi. Kitu umeelewana?
Mimi nishakuelewa vizuri, ila wewe mtoto ni mbishi sana yani. Unajua wewe ni mbishi wewe. Hebu tuende zetu Ijumaa tukasikilize yale maneno kule ataka kuongelewe nini. Na wewe ndo kaka mkubwa, eh? Na dada kanisisitiza lazima niende na wewe. Ha, mbona leo analetea maneno mengi?
Fresh haina noma.
Ngoshia ukonyika ndima nkuja vya kwewe yangu imikunukayo na wanangu shakaza shakazae. Ngoshia ukonyika ndima nkuja vya kwewe yangu imikunukayo na wanangu shakaza shakazae. Imikunukayo na wanangu shakaza shakazae. Ae ngoshia ukonyika ndima nkuja vya kwewe yangu.
Shikamoo.
Marahaba. Sadiki mwanangu.
Naam.
Uko sawa kweli?
Nipo sawa mama.
Uko sawa? Haya.
Sasa mama, muda usijua.
Be.
Fanya mambo yako.
Na leo utapiga tumbo mwanangu. Leo chakula chote kimeisha, nashukuru alhamdulillah. Hamna chochote mwandana, kuna ugali wala wale. Watu wameisha.
Farida naye yuko wapi?
Farida hata najua yuko wapi. Sasa atakuwa yuko nyumba ya pili huko kwa mashoga zake.
Sasa nisikilize. Kwa nipe msosi wake nile mimi niamshe zangu.
Hamna chakula mwanangu, na kunyimia nini? Hamna chakula, chakula chote kimeisha.
Kwa masuala yenu matatizo yenu mnaniambia, lakini masuala ya msosi poa basi. Utanipigia simu basi muda ukifika.
Sawa. Wewe mwanangu nao umezidisha uvulana baba.
Mambo yenu bwana.
Kikwambia uoe utaki.
Nitaoa.
Haya.
Mwenzangu mama, na mawili matatu. Kuhusu mwanangu Sadiki. Yaani hana raha kabisa, hana raha. Si waruhusu tu ndugu yangu waoane.
Tatizo sio mimi. Tatizo ni baba yake. Amemtafutia mume ndo anataka kumuozesha.
Naomba kaa chini na baba mama. Umbembeleze tutala watoto waoane.
Sawa, nitakusaidia kwa hilo.
Naomba nisaidie dadangu.
Haya, usijali.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mimi nimewaiteni, wito wangu mimi ni kuhusu binti yangu, sababu binti yangu sasa hivi kashakuwa na tayari amekushapata mchumba, anataka kuolewa. Hivyo basi nimewaiteni ili tulijadili hili swala, ili tuliweke sawa, tuone kwamba tutafanya nini.
Sawa shemeji, nimekusikia. Na wito wako pia nimeusikia, na maana nikaja hapa kijijini. Nauliza hivi, mume ni yule yule au kuna mwingine?
Mariam ana mchumba mwingine ambaye tayari tumekushapokea posa. Hivyo basi nimeona sina budi uje upande wa pili ili tuje tuliweke sawa kwa ajili ya Tekeleza hili swala. Nashukuru hivi ulivyofika, basi nadhani tutakubaliana ili tumalize haya mambo. Nimeonelea hivyo kwa sababu gani? Huyu ninayetaka kumuozesha binti yangu ni mtu ambaye anajimudu. Uongo, mimi naweza nikawa na matatizo nikajua kwamba anaweza akanisaidia. Unaona bwana, kwa sababu huyu kijana ambaye yeye aliyemchagua yeye anasema sijui ni Sadiki, mimi namuona yupo yupo tu eh? Hata kama nitakuwa mimi nina tatizo, sidhani kama anaweza akanisaidia.
Mume wangu, uko radhi mtoto wetu akateseke kwa ajili ya maslahi yako binafsi?
Wewe ulijuaje kama atakwenda kupata matatizo?
Mzee, mimi naomba nikuulize kitu.
Niulize mwanangu.
Hivi katika watu wawili, yupi wa kwanza kufika nyumbani?
Zai shoga yangu. Hivi unajua hapa kijijini kitu kinachoendelea?
Hapana, hata sijui.
Na vitu kama hivi vinakupitaje?
Hebu niambie, ni kitu gani kinatokea?
Yaani Mariam na baba yake ni ugomvi mkubwa, kijiji kizima kinajua.
We, usiniambie.
Shoga yangu, Mariam analazimishwa na baba yake aolewe na mwanaume asiyempenda.
Bwana Hamdani ndiye aliwahi kufika hapa nyumbani kwangu. Huyo Sadiki mwenyewe hata siku moja hajawahi kutia mguu hapa. Hivyo ana maana gani yeye nimuozeshe mwanangu? Hivyo pia unaridhika mwanangu ndugu yako aende kwa mtu kama yule?
Sasa bi mkubwa, mimi ngoja nikwambie kitu. Unajua kama alianza Hamdani kuja hapa, basi ndio mwenye haki ya kumuoa mdogo wangu mimi. Sio, unanielewa? Na chengine pia, huyo unaosema Hamdani, nimesikia taarifa kwamba sijui ni mtu wa pombe, sijui vitu vitu gani, au ni maisha yake. Sisi tunachokiangalia sisi ni hela. Huwezi kumpeleka mdogo wangu kwa mwanaume ambaye hafanyi kazi. Mwisho wa siku anakuja kutulia masuala ya unga hapa. Sio, unanielewa vizuri mbi mkubwa? Sasa iko hivi. Sawa. Kwa mimi hapa kitu ambacho mimi nakihitaji ni mdogo wangu aolewe na Hamdani.
Aha, kumbe wewe na babako lenu moja. Uko radhi ndugu yako akaozeshwa kwa mtu ambaye asemtaka?
Nisikilize. Mimi sina.
Kidole hicho. Heshima gani hiyo? Mamako kumuonyeshea kidole? Kwani huwezi kuongea bila kidole? Wewe una tabia ngumu sana yani. Mko kimaslahi tu. Yaani ukishasikia maslahi wewe, ukishasikia mambo ya hela basi anakuchanganya kabisa.
Sikiza mzee.
Ndiyo mwanangu.
Iko hivi, mimi nitamfuata mdogo wangu, au sio?
Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nitaongea naye. 1 2 3 4. Na hakika lazima atanielewa. Hii masuala sijui ya nani, sio tu nani, sijui mimi simtambui na sitaki.